Kabisa kujihudhurisha kwenye fundisho sahihi. Unahakikisha unakuwepo kwenye fundisho, unalisikia fundisho hilo mara kwa mara, linakutengeneza utu wako wa ndani, linakutengeneza namna unavyofikiri, linakutengeneza namna unavyowaza. Yaani fundisho likikaa likijengwa kwa muda mrefu ndani yako, unaumbika. Biblia inaposema Kristo aumbike ndani yenu, eh? Yaani haina maana sijui Kristo atakuja baraka, yaani anaumbika kwa namna ya fundisho linavyozungumzwa ndani yako, linavyokujenga ndio linakufanya Kristo anaumbika ndani yako, eh? Linakufanya wewe sasa unaanza kujitambua mimi ni nani, eh? Unaanza kuona mambo katika sura mpya, katika muono mpya. Unaanza kujitazama katika fikra mpya. Fikra zako zinajengeka tofauti, zinafanywa tofauti, unajiona, eh? Biblia ikisema wewe ni kiumbe kipya, yani fahamu zako zinakubali, zinapokea na unaamini kabisa, unaona kwamba wewe ni kiumbe kipya, ya kwamba ya kale yamepita na tazama yamekuwa mambo mapya. Unaanza kuona yale mambo ambayo Kristo aliyafanya kwa ajili yako. Unaanza kuona matokeo ya kazi timilifu ya Kristo, eh? Kazi ya msalaba, kazi ya ufufuo. Unaanza yale matokeo yake, unaanza unayaona yanaumbika ndani yako, unaanza kuyaishi, yanaanza kuwa ni sehemu ya fahamu zako, yanaanza kuwa ni sehemu ya maungamo yako, ya mazungumzo yako, yanaanza yani unakuwa mtu mpya, unatengenezwa mpya. Kwa sababu nini? Kwa sababu kazi ya fundisho. Lakini mambo haya hayawezi kufanyika ni mpaka udumu.